Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa kumalizia malizia yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti habari na video pia. Hapa kuna video pia ambayo inamuonesha Lukamba akiwa katika ugomvi na Brown, mwanamitindo huyu ambaye kwa sasa hivi anatoka na ex wa Lukamba Pendeza, ambaye huyu mwanamke Pendeza ndio Lukamba anamshutumu kuwa alipeleka video za ngono ambazo Mange Kimambi anazo za Lukamba akiwa na huyu Pendeza na ataziposti siku ya Idi. Unaona bwana, ambako sasa Lukamba ameingia katika ugomvi na Brown. Mange Kimambi anakuambia ni sababu ya wivu kwa Pendeza. Unaona bwana, kwa sababu Brown sasa hivi ndio yupo na Pendeza. Kwa hiyo ikapelekea mpaka Lukamba siku ya jana baada ya kuwa amekutana na watatu hao sasa, Pendeza, Brown pamoja na Lukamba, kukatokea kama kiugomvi. Lukamba akawa ameingia ndani ya gari na kumgonga Brown, na sasa Brown yuko zake hospitalini ameumia vibaya kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwa hiyo sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Watu wanasema Lukamba hapo ataenda kuozea jela mwenyewe kwa sababu ya wivu wake wa kijinga wa mapenzi. Yakaja akasema pia kwamba Mange, umetoa ajira kwa vijana, yani kila unaye muona njiani jua ni mfanyakazi wa Mange Kimambi, anytime kinaweza kikanuka. Yakaja akasema Mange Kimambi tokea tarehe 7 March, Mange Kimambi siwezi kulipia. Okay. Yakaja akasema kwamba nashukuru mpaka sasa hivi naendelea vizuri hapa hospitalini na ndugu zangu ndugu yangu Mr. Pure akanisaidia sana, Mungu ambariki. By the way, hii ni account fake ya Brown. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ngoma ikiwamba sana inakaribia kupasuka, mambo ya kutumia hisia yatapeleka watu jela. Yakaja akasema kwamba utani utani tu mtu anapoteza maisha kijinga, tunasema rest in peace, lakini kufa kijinga sababu ya mwanamke ni ujinga. Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba ukiachwa achika, wanaume tujifunzeni ku move on, especially ukimwacha mtu aliye alafu ana nawiri tu hafubai, hela zinaendelea kuingia. Anasema mapenzi ndo waga yanauma sana hapo. Naona bwana kwamba shida ni ukimwacha mtu alafu ule mtu ananawili, pesa inazidi kuingia, basi hapo unakuta mtu unaumia kweli kweli. Yakaja akasema baada ya kufanikiwa kwenye siasa na sasa kwenye udaku, na kushauri anzisha kampuni yako binafsi ya upelelezi, usajili Marekani na ufanye kazi maeneo yote ya bara la Afrika kwa kuanzia, kisha maeneo mengine yafuate. Yakaja akasema huyo demu hataki kuachwa, maana anamuongelea sana jamaa kila siku, anaonesha kabisa kuwa alikuwa anamkubali sana mwana. Yakaja akasema kwamba sasa jamani, kama sio kutaka mtu kesi, anasema kwamba unawezaje kusimama mbele ya gari eti atutoki. Yakaja akasema Mange Kimambi mtu wa kutatua matatizo Telegram, mbona hajibu message? Okay. Yakaja akasema hivi kweli wananitukana huku kwamba hivi kweli wanitukane huko mbele ya gari langu. Anasema unajipenda kweli. Okay, maana yake huyu hapa anasema kweli mtu unamtukana alafu huko mbele ya gari yake inakuwaje? Kwa sababu kwamba ila huyu mtu alishaona mtu kapaga, kwamba ila huyu mtu alishaona mtu kapagawa, yeye akasimama mbele ya gari kweli. Yakaja akasema kwamba sasa walikaa mbele ya gari kutafuta nini na wameambiwa waende. Anasema wao ndo wana makosa, kwa sababu kwamba huyu kaka toka aondoke Wasafi kama kachanganyikiwa jamani. Yakaja akasema kwamba kumbe bado anampenda, sasa kamgonga bwanake kwa nini? Kwanza Brown kamzidi kila kitu. Kwa sababu kwamba huyu ndo alisema mambo ya mental health, kisa alivunjiwa vitu vya ndani, mbona yeye leo akafanya ukichaa waziwazi.
Mwingine pia akaja akasema yani wote hao ni wajinga tu, mambo ya kitoto wakati ni watu wazima. Anasema kwamba miimbwa hii inapenda kweli kweli kutrend kila siku, noma sana nchi, mko na uhuru sana. Yakaja akasema pia kwamba karibu alafu ukishaenda mahakamani ndio kwamba karibu alafu ndo ukishaenda mahakamani ndo utajua sheria inafanya kazi ama la. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi, anasemaje huyo? Mange Kimambi, Mange Kimambi ana maana gani? Okay. Yakaja akasema kwamba hii sio movie, wana kipindi wanaigiza hawa. Yakaja akasema pia kwamba hizi pesa jamani, kwa sababu kwamba kama unataka kunenepa karibu tukuhudumia. Okay. Yakaja akasema Mungu usinipe roho ya kugusa mwili wa mtu na kumuumiza, maana siwezi heka heka na polisi. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba da, mapenzi yana nguvu jamani. Yakaja akasema pia kwamba Brown mwili wake kama gazeti. By the way, Brown amejicholachola sana matatu. Yakaja akasema kwamba toka aondoke kwa Diamond Platnumz jamaa hajawahi kuwa sawa kiakili. Kwamba bwana Lukamba toka ametoka kwa Diamond Platnumz hajawahi kuwa sawa kiakili. Yakaja akasema kabisa, yani ni kama mtu aliyedata anafosi mambo, amechanganyikiwa kabisa maskini. Yakaja akasema yani ni kama kuna vitu anataka viende kama mwanzo alivyokuwa na Mondi alafu haviendi. Yakaja akasema chezea kupanda ndege kila wiki, kila siku wewe, yupo Marekani, utasema anaenda Kariakoo alafu ghafla tu afukuzwe kazi. Sasa hivi hata Air Tanzania yenyewe ni mtihani kupanda. Yakaja akasema kwani wewe hukumbuke Kifesi? Anasema kwamba alivyotoka pale na yeye ilikuwa vipi? Yakaja akasema kwamba da, huyo Kifesi yupo kweli, maana mimi naisha msahau. Yakaja akasema pia kwamba ukitoka WCB tunakusahau, Mondi apewe maua yake. Au mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa, yani mtu kama kwamba yani mtu yani kama mtu mwenye rana vile.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.